Kilimo Mithika Linturi amejitetea akisema kuwa dhana na sifa si mojawapo wa misingi ya kutumika kumwondoa mtu yeyote mamlakani. Linturi alitoa malalamishi haya katika kikao cha siku ya pili cha kamati ya bunge inayosikiliza kesi dhidi yake kuhusu utata wa mbolea ghushi nchini. Sylvia Nyango na taarifa zaidi.
Was purporting to speak to some reports.
Leo ikiwa ni siku ya pili ya kusikilizwa kwa kesi ya kumng'atua waziri wa kilimo Mithika Linturi kutoka kwa ofisi yake, Linturi kwa kujitetea amelalama kuwa kesi yake inaamuliwa kwa misingi ya muonekano wake na sifa zake za awali za kikazi badala ya ushahidi. Haya yanajiri baada ya ushahidi dhidi yake kwa madai ya ukiukaji wa katiba na uvunjaji wa sheria kwa kuidhinisha ununuzi na usambazaji wa mbolea ghushi kwa wakulima kuwakilishwa mbele ya kamati ya kuamua kesi yake. Jack Wamboka ambaye ni mbunge wa Bumula alimtuhumu Linturi kwa kudharau jambo la muhimu kwa taifa ambalo ni utoshelevu wa chakula na kuhusisha mahusiano yake ya ndoa na juhudi za sasa za kumfuta kazi. Wamboka alieleza kamati hiyo ya wajumbe 11 hapo jana kwamba madai ya Linturi kwamba aliyekuwa mke wake hapo awali Marianne Kitany ambaye ni mbunge wa Aldai yuko nyuma ya juhudi ya kumfuta kazi hazina haki na kuwa lengo lake ni kupunguza makali ya suala hili kwa ujumla. Hata hivyo, Linturi amejibu leo kwa kusema kwamba anaheshimu wanawake na kwamba sio sadfa kuwa mke wake wa zamani Kitany anaitisha kung'atuliwa kwake kwa vyombo vya habari na kuwa na kesi 32 zilizowasilishwa dhidi yake licha ya kushindwa kwa zote. Kusikilizwa kwa kesi hiyo kunatarajiwa kukamilika hapo kesho kabla ya kamati inayoongozwa na mwakilishi wa wanawake Marsabit Naomi Waqo kurejea kukusanya ripoti itakayowasilishwa mbele ya kikao maalum cha bunge la taifa siku ya Jumatatu wiki ijayo. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.